Nataka niseme tu mambo mawili ya mwisho. Nasikia ati kuna watu wengine wanasema huko ati tumeanza siasa. Mimi nataka niwaulize watu wa Busia, hii project yenu hapa ya County Aggregation and Industrial Park ni project yenu ama ni project ya siasa? Si ni project yenu? Si hapa tumeweka pesa ya serikali karibu milioni 500. Nyinyi mnataka hii project mjue vile inaendelea ama mnataka uzembe ingie hapa ndani? Si mumekuja wenyewe kuinspect hii project kwa sababu ni project yenu? Si hapa ndio mtalete mazao yenu? Si cooperative ndio watajipanga hapa? Si hapa ndio tutapanga mambo ya value addition? Ni project yenu ama ni mambo ya siasa? Pale mahali tumetoka, mahali tunajenga export processing zone, mahali ambapo vijana wetu watapata ajira. Iko makosa hawa vijana wakuja kuinspect mali yao kujua ya kwamba hapa ndio watajipanga na ajira? Sasa mimi nataka niwaambie wale wanasema tumeanza siasa, wacheni kuhara mapema. Siasa bado, siasa bado, ama namna gani? Sasa mnasema hii na siku tukianza siasa yenyewe, si mutakimbia? Mimi nataka niwaulize nyinyi, mkiona tumeanza siasa sasa, hawa watu mwambie atulize boli, mambo bado, siasa bado. Hii ni mambo ya maendeleo, na tukitoka hapa tunaenda maneno ya stima, tukitoka pale tunaenda maneno ya maji. Kesho mimi nakuja hapa Bumala, tunajenga soko kubwa ya milioni 350 hapa Bumala. Ni kweli ama si kweli? Hapa tumetangaza jana tunajenga nyumba 2,000. Tunahitaji vijana wa Busia. Vijana wa Busia muko? Hiyo manyumba 2,000 tunajenga hapa, tunahitaji vijana zaidi ya 3,000 wakuja kufanya hiyo kazi. Nyinyi mko tayari ama mko tayari? Vijana mko? Mko tayari? Mwambie hawa bado tunapangana na kazi. Siku ya siasa ikifika tutakuwa pale. Juzi Jumatatu, sikizeni watu wa Western. Juzi Jumatatu nilikuja pale Mumias, mahali ambayo imekuwa kisirani miaka yote, na nilikuja pale mwaka mmoja iliyopita nikasema nitanyorosha maneno ya Mumias. Nikawaambia wale matapeli na wakora walikuwa wanatusumbua pale, mambo yao ni matatu. Wale wakora wametoroka, tumenyorosha Mumias. Na nilisema mambo tatu itafanyika. Number one, nilisema tutaweka usimamizi ambayo utalipa wakulima, ambao utalipa wafanyikazi na tutalipa pia bonus. Sasa mimi nataka niwatangazie pale Mumias, kila mkulima analipwa every week. Pale Mumias kila mwezi wafanyikazi wanalipwa. Na juzi tumekuja kulipa bonus ya mara ya kwanza tangu Kenya iundwe kwa wakulima wa miwa. Sasa mimi nashangaa ati kuna viongozi wanauliza ati mbona serikali imesaidia kampuni ya Mumias mpaka imelipa bonus wakulima wa miwa. Kwani mkulima wa miwa si Mkenya? Mkulima wa kahawa analipwa bonus, mkulima wa chai analipwa bonus. Ati mkulima wa miwa akilipwa bonus, ati watu wanaanza kuuliza maswali. Hawa watu wametembelewa na shetani, na tuwaambie washindwe kabisa. Ati wanauliza ati rais ametoa wapi pesa ya kulipa bonus wakulima wa miwa? Kwani wale wanalipwa wakulima wa chai bonus pesa yao inatoka wapi? Na wale wanalipwa pesa ya maneno ya bonus ya kahawa pesa yao inatoka wapi? Mahali pesa ya kahawa inatoka, mahali pesa ya chai inatoka, ndio pesa ya miwa inatoka, ndio wakulima wote wakuwe sawa. So ule mtu ya sijui katikati sijui watermelon ati anauliza maswali hiyo, kichwa yake ni mzuri kweli mkipima? Ati anapinga ati oh, huyu mtu ametoa wapi pesa ya kulipa? Mimi nataka nimwambie huyo mtu ya watermelon, nimwambie mambo ikisimamiwa vizuri, mimi nilipromise tutaweka usimamizi sawasawa. Mkulima analipwa, halipwi na serikali. Wafanyikazi wanalipwa, hawalipwi na serikali. Bonus imelipwa, haijalipwa na serikali, inalipwa na kampuni, because we have put proper management making sure that we make sure those sectors are working. Na tutawaonyesha, na sio Mumias peke yao wamecomplain mapema, hata Nzoia hapa wataanza kulipa bonus, hata ile ya Sony itaanza kulipa bonus, hata ile ya Chemelil itaanza kulipa bonus, hata ile ya Muhoroni itaanza kulipa bonus, hata ya Busia itaanza kulipa bonus. Yes, kwa sababu unajua hawa watu wanataka wananchi tu waendelee kuwa maskini.
Ndio ati wapange nyinyi ati mwafanye maandamano. Sasa hiyo wacha tuwasamee. Wacha niite jameni gavana wetu Paulo Otuoma awasalimie.
Murua Walamu, muko mmekaribisha rais? Asanteni sana Mheshimiwa Rais, utanikubalia tu tena kidogo nimuite area MCA asalimiane kwa niaba ya watu wake. Aza khesi yako haba muraka khesi yako khesi yako.
Asante Mheshimiwa Gavana, hiyo ni kawaida. Asanteni sana Mheshimiwa Gavana, karibu Busia. Mimi hapa naitwa Dennis Okinda nikiwa MCA wa Matayos South, na tunasema asante sana kwa nafasi ambayo umetupa kama watu wa Busia. Mheshimiwa Gavana, tuseme asante kwa kututambua na kutuletea miradi ya muhimu, miradi ya maana, miradi miwili. Lakini Mheshimiwa Gavana, takushukuru sana kama miradi hiyo itamalizika na iwe inafanya kazi. Kwa hivyo Mheshimiwa Gavana, kuna barabara yetu ya kutoka Matayos, ile ring road ya kwenda kule Samia, tunakuomba Mheshimiwa Gavana uconsider hiyo. Kwa hayo mambo machache, asante sana na Mungu akubariki.
Haya, jirani pia, this is a neighbor. Ogochi pia ni jirani, kuja usalimie.
Mliwa. Asante sana, asante sana. His Excellency the President of the Republic of Kenya ameongea hapa akasema maneno ya Shibale na akasema ya kwamba lami itafika Shibale, na niko na amani ya kwamba lami ikifika Shibale itafika mpaka Kunyango Hospital ishikane na ile ya Bumala. President pia amesema ya kwamba maneno ya shule. His Excellency, kuna shule hapa ya Mtiru AC Primary School. Hii shule walimu, wanafunzi, I mean, hawana staff room. Tungelipenda kabla hatuja improve shule ingine hapa tuanze na Mtiru AC. Asanteni sana.
Haya, MCAs wote wabebe mikono juu, msalimie rais, ndio hao. Rais, MCAs ndio hao wote wako hapa. Mheshimiwa Rais, tena kwa ruhusa yako, si unikubalie tu hii wazee wetu wawili wasalimiane. Haya, karibu mzee Gumo, karibu mzee wako, mseme tu jambo. Kaa ngumu, karibu. Haya, OJ pia kuja. OJ pia kuja. Isha. Asuni ina hapa. Haya, OJ kuja.
Hamjambo, hamjambo tena. Yangu yatakuwa machache sana. Mmeona rais amewaambia hii area itakuja kuwa town, na ningependa watu wa picha hawa wapige hii development ya hapa. Unajua watu wengine wanafikiri rais anatembea tu akifanya siasa. He is doing development, na development inaonekana. Wale watu wengine ambayo wanasema ni watu ambao wanapenda kupiga mdomo, watuonyeshe development yao wamefanya ni gani. Ya pili, nataka rais mwenyewe asikie hii. Unajua rais, saa ile unafanya campaign ya kutafuta kura, unatembea na watu wengi, hata wengine mnaweza kulala msituni mkiongea. Ukishaingia hawa watu wanafikiria wewe umeshakuwa president, bado wanafikiria mko sawa. Wanafikiria huyu tulikuwa tunatembea naye, bado naweza kucheza naye tena. Huyu sasa ni president bwana. Wewe sasa ni raia, na ndio maana yake unaona yule alikuwa deputy, kwa maana mlikuwa mnatembea naye, akafikiria ati yeye pia alisimama, alipewa kura. Kama alipewa kura siku ile alitolewa, kwa nini hatukuwa na by election? Tupige kura ya deputy tena. Kwa hivyo tupatieni heshima kwa president wetu, Na ni lazima tumfate, kwa maana wewe kama bado unangojea mwingine na ujui ni nani, ujui ni nani, na bado unangojea, utangojea, utangojea, utangojea mpaka utachelewa. Asante.
Haya, baho mangu.
Hamjambo wote, hamjambo tena. Yangu ni furaha kubwa kwa president kuja hapa kufungua hii pahali petu. Kuna vijana wetu wengi hawana ajira, watapata ajira. Kwa hivyo hii ni furaha, namshukuru president na tutamuunga mkono aendelee kutuongoza. Asanteni sana. Professor Christine Mango, former MP for Butula.
Haya, haya, waja anasema hamjambo, hamjambo. Kwanza ni shukurani nyinyi mmekuja kukaribisha rais kwa wingi, sivyo? Na mimi nilikuwa mtu ya kwanza kusema tuingie upande hii, sivyo? Tufanya na nani? Na Ruto, na namuelewa. Ingawa watu wanataka kuchafulia yeye, agenda ndiyo kubwa, sivyo? Lakini tunataka tujipanga. Mimi rais, tutakuja hapa tutembee kwa hii watu yangu, sivyo? Bora mpate nyinyi maendeleo, otherwise mimi bado niko na nyinyi. Ama mnasema nimekwisha? Bado tuko na nyinyi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Hamjambo, mnanijua au mmenisahau? Wako mwenyewe musangarire, musangarire kabisa. Omukeni yechere mubukule ndika okhulera omukeni, bukula indika omukeni orere, bukula indika omukeni orere da, omukeni akhabona makhuwa malayi da. Amesema kwamba hii kitu tutafanya by April, kitu ingine tutafanya by June, kitu ingine tutafanya before the end of the year. Muurire mani mnalingera da April ni idaowa mnabona yatula kati da nani karibu ni kama amefanya hiyo vitu by April, mtatia tick. By June mtatia tick. By December mtatia tick. Ne mutia tick yene yoda ni kuchiresa kutyo 2027 hadi kumweleza wa kumweleza sina kumweleza tick da. Maneno ya kuleta Kenya pamoja, watu wa Busia wako mbele. Muurire, muurire da, muurire. Tutaendelea kuwa pamoja na serikali ili kuleta maendeleo. Asante sana.
Haya, asante. Haya, wacha tumlete Odanga.
Mulembe mwesi, mulembe handi. Haya, bandu ba Matayos, hakuna siku ambayo tuko na furaha nayo kama siku ya leo, si namna hiyo? Na Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto, leo mimi na watu wa Matayos we are born again, tumeokoka, si namna hiyo? Wakati ule rais alipokuwa anakuja hapa tulikuwa tumpokei kwa shangwe na vigelegele. Instead, wakati mwingine tulikuwa hatutaki hata kuja hapa. Leo rais hata akikuja peke yake hapa hata usiku, mtamkaribisha? Wangapi watakaribisha rais akija hata usiku? Huu mradi utaleta mambo yanayoitwa transformation, mabadiliko katika maisha yetu, si namna hiyo? Wale ambao mko hapa na mnataka kulima, mulime njugu, Mlime soya beans, mlime maharagwe, maziwa ng'ombe, mtapeleka hapa namna hiyo. Hili shamba lilikuwa gazetted 2023, na wakati lilipokuwa gazetted kumekuwa na misukosuko hapa katikati mpaka serikali ya William Samoei Arap Ruto na ya gavana wetu wakakuja kuzungumza, na sasa tumeanza mradi. So maendeleo ni mengi, Mheshimiwa Rais, umesema mambo yote mazuri. Jambo ambalo bado ninakuomba Mheshimiwa Rais, Your Excellency, ile barabara ya kutoka Busia Town, Budokomi, Mundika, Busibwabo vile tulizungumzia, a very important security road, na pia kudecongest Busia Town. Tafadhali mtujengee lami hiyo kudecongest Busia Town. Ya pili ni hii ring road kutoka Matayos, Ganjala, Samia mpaka Bunyala, mtuwekee lami. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Haya, makofi. Haya, Banyala, Abasamia. Haya, watu wanasema hamjambo. Yangu itakuwa machache, Mheshimiwa Rais, kwa sababu ana shughuli mingi. Mheshimiwa Rais, pia najiunga kwa niaba ya watu wa Busia kutoa shukran kwako sana, kwa sababu wengine ndio wameona hii vitu leo. Na Mheshimiwa Rais, wakati wewe ulichukua na mimi pia nikaapishwa hapa Busia, uliweza kuniita kule Nairobi na kuniambia, "Otuoma, sasa wewe ni governor na mimi William Ruto ni rais, tunaweza kusaidiana aje ili tusaidie watu wa Busia?" Na nilitembea nimeangalia manifesto yako na ile bottoms up yetu, tunaona kuna sehemu nyingi sana mambo yetu inafanana ya kujaribu kuinua maisha ya watu. So tukasema watu wetu umaskini mwingi ni saa ingine unatoa mazao lakini hauna soko, unatoa mazao lakini hauna ile pahali ambayo inaweza kuwa processed. Watu wetu hawana kazi. Hiyo ndio ilikuwa shida. Na Mheshimiwa Rais, wakati hiyo unajua mambo ya shares ilikuwa juu sana. Ule ndugu yetu ule ambaye alienda alikuwa na mambo ya shares, akiona Busia ni kama ameona shetani. Lakini Mheshimiwa Rais, wewe mwenyewe ukasema hapana, vitu ya Busia lazima itafanywa kwa sababu watu wa Busia pia ni Wakenya. Ndio hii miradi Rais ukaweka, ukaanza na hii KIPES na ukakuja na hiyo EPZ na ile mambo ya mchele kule Budalangi, na pia tukasema tuanze kutengeneza town ya Busia. Nafikiria wale mnatembea town mnaona maneno. Hata wale wenzetu walipata tushida hapa na pale, tayari tuna mipango ya kuwatengenezea masehemu za kufanya biashara yao, kwa sababu tunataka wafanye hiyo biashara, na hiyo biashara tena ile inabaki kama ni nyanya, njugu, ndio itakuja kuingia hapa kwa factory, na watoto wetu pia wapate kazi. So hii mambo vile umeambiwa, hii Nasewa sio factory peke yake, hii ni town mpya tunajenga. Mumeelezwa kwamba mafactory zitakuwa hapa, hizo barabara zinatengenezwa, na najua Mheshimiwa Rais, hata kwa hii supplementary budget hii ya kutoka Matayos kufika hapa ni kilomita 10. Hiyo weka tu immediately ukikuja hapa, hiyo hata isingoje, hiyo weka, si ndio? So that tukitoka pale Matayos 5 minutes tuko hapa kwa factory. Alafu hii ingine pia umeelezwa, sitaki kurudia, but alafu SGR ile railway iko hapa tu karibu kwa Ngamor, hiyo railway pia ingia hapa. Sijui kama tunashikana. This must be a proper town. Alafu pia airstrip, Mheshimiwa Rais, ukiangalia hapa udongo iko mzuri, tukipanga mzuri pia tutakuwa na airstrip hapa. So railway iko hapa, airstrip iko hapa, factories iko hapa, housing iko hapa. Umeshaipatia Wandayi instruction, na unajua Wandayi tumekuwa na yeye. Yeye na Oparanya sasa wanatuwakilisha huko kwa broad based, na hiyo broad based tuko ndani to stay, hakuna pahali tunaenda. Kama mtu anafikiria anatapatapa, iko pahali si tunaenda. Si mlikuwa mnaona mtu ya shares hataki tuguze kitu. Na ulano khandi khosi khwingire khwedirrekho khurekhule. Eso tuoma sinde khulanga. Mimi huwa siwachilii. Tumeelewana hiyo? Iko watu wanasema ati tuwachilie. Si Mheshimiwa Rais amewaambia tulikuanga na yeye huku, si ndio? Tukamangamanga kidogo, yeye akaenda huko, lakini akawinda akapata upresident. Lakini si tulikuwa tu pamoja. Sasa uzuri pia my party leader Raila pia Si pia amejipanga hapo mbele. In 3 weeks time wengine tutaenda huko African Union, I mean huko Addis Ababa. Lakini sisi hatuna kura. Ile mtu iko na kura ya Raila ni William Samoei Ruto. Sasa wewe unaomba mtu apigie your party leader kura, na huku tena unaongea maneno ni kama hauko sure. Yovo manyire sio holang. Oba baza kusinduwola ko kandu ale khula. Oba uri mundu aina gani? Tumeelewana hiyo? Si kwa sababu party leader yetu anapata kitu pale. Oparanya hapa iko, wakina Joho, wakina Wandayi. Sasa hata ile cooperatives tuko nazo. Mheshimiwa Rais, niko hapa na 35 chairman wa cooperatives. Mubebeko mikono wale wa wards. The chairman ndio hao. We have 35 chairmen wa wards. Each cooperative with 1,000 people. Those are 35,000, Your Excellency. Those are 35,000 people committed to produce for here. Kwa sababu tumesema katika kila ward tunataka cooperative ya 1,000 umbrella. Alafu tunawapea crops zile wana grow na tunasaidiana nao through extension services. Na vile sasa umenipatia tena rafiki yangu kama waziri. Already amesema tena tusaidiane katika TVETs. Tuanze kutrain hawa vijana wetu, ile kazi itafanyika hapa. Hatutaki wa recruit hapa ati oh, tumeadvertise ati hakuna mtu wa kutoka Nasewa ama Busia ati amefaulu kwa hiyo kazi. Kama hakuna mtu sisi tutatrain. Unaelewana? So vitu ya kutuambia ati sijui umetoa mtu Sri Lanka, sijui wapi, kama hakuna skill sisi tuna train. Sawa sawa? So hiyo tusaidiane kwa hiyo kudevelop curriculum ya kusaidia hiyo watu. So hao machairman wako najua mungetaka president awaone, lakini muda ni kidogo, vile amesema atarudi. Hiyo ndio mimi naweza kusema kwa leo. Mheshimiwa Rais, na umeguzia hiyo maneno ilikuwa imenikera. Nilikuwa naenda kuongelea juu yake. Yaani sisi watu wa mkoa Magharibi ni tukipata kitu tunahongwa, na wengine wakipata ati ni sawa. Na Mheshimiwa Rais amezungumzia watu wanaandikiwa cherry, ile inaitwa coffee cherry, ile mambo ya kahawa, madeni inafutiliwa, maneno ya chai wanapata bonus. Lakini jana naona mtu anaongea ati kama sisi tunapata bonus huku kwetu ati tumehongwa. Mwafukizane binunge omundu yonga akoterengira ati sisi very hard working people tumekuwa hapa tumeumia mambo ya miwa for mistakes that were not our own. Sasa tumepata rafiki anajaribu kutusaidia kutatua, na wewe sisi tukijaribu kutatua shida zetu unaanza kutuambia ati tumehongwa. Hii mtu tukiona hapa si tutadili naye? Si tumekubaliana? Na hapa Busia si tunajua kudili na watu wale hatutaki. Si mumanyire bindi? Hata hiyo Gachagua hiyo, unajua amekuwa tu siasa vice president miaka 2. Na ndiye ananyeta nyeta, unaweza kufikiria ati anajua kila kitu. Ati you know me, my community, sijui nini. Yeye anajua nini? Hii Kenya inatoka kule Marsabit mpaka kule Vanga, mpaka hapa Busia, mpaka kule Lamu is Kenya. Sasa wewe unazunguka tu pali moja hivi, ati unasema utatufundisha. Utatufundisha nini? Ilonga ni ichuni achebe abola that una dance muziki na kumbe ni rehearsal. Sasa ile muziki yenyewe inaanza, mtu umeshakuwa kilema. Sio ninakuwa namna hiyo? Because when the main dance starts, ndiye atakuja kujua hii Kenya iko na watu. Tunapiga siasa kutoka usubuhi mpaka jioni. But for now, Your Excellency, vile umesema that within the next 4 months and 6 months hizi projects hapa ziwe zimekwisha na kitu inafanyika. For now to concentrate kwa hiyo. Tumeelewana? To concentrate kupea wakulima wetu mbegu na mbolea, tutoe chakula. For the first time, Your Excellency, Busia we are not importing food. Si umeona hata hapo kwa border siku hizi mnaonanga mahindi ikitoka Uganda ikikuja huko. Tuko na chakula ya kutosha. Sasa ile kitu iko tu ni hiyo value addition na post harvest handling na sokoni. Hiyo soko system is what we need. Lakini saa hii tuko nayo. Kose? Si tuko na mohogo? Hiyo vitu ndio tunataka tufanye, ndio tuendelesha Kenya yetu. So muda ni kidogo. Mheshimiwa Rais, we are looking forward that latest mwezi wa 4 utakuwa hapa kuzindua hii vitu. Hata hii vile umezungumza mambo ya ring road yote sitaki kurudia. Si tumeelewana hiyo? Ile ring road ya kutoka Matayos ikienda paka Muluanda paka Budalangi. Hiyo ring road, Mheshimiwa Rais, hata Kibaki alikuja hapo. Sijui ni kisirani gani tuko nayo. Mheshimiwa Rais, sutumalizie hiyo maneno.
Kwa sababu hiyo barabara ukienda Uganda wamefanya, ukienda upande wa Tanzania wamefanya, hapa tu Kenya ndio iko shida. Na juzi vile niliona Mbadi pia area yake haijafanywa. Sasa nikamwambia tushikane vile umepewa hapo, hiyo ndio broad based. Hiyo ndio broad based, si ndio hiyo? Si Mbadi ndio yuko pale? Na hii ni watu tunaongea lugha moja, na hata huyu rais tunaongeanga tu lugha moja. Na mimi vile alisema ndugu yangu, tumeenda kuwinda through the other route na tumepata, na sisi tulikuanga kitu moja, kuja tusaidiane na rais. Wangapi wanakubaliana hapa kwamba tusaidiane? Khunakhonyana khandi khulekhule bino bimuyaka bitukwisire sa bino khulekhule omuyaka sikutukwisire sikhwakonyere ngembachi omundu unyala khwicha aonga nafwe yekhala nafwe khwakachula naye, iko shida gani? Utapata wapi rais mwingine kama huyo? Tumekubaliana, mumesema broad base iendelee na baba pia aende African Union na sisi tushikilie Ruto hapa. Basi watu walete nyenyenye ndio wataona, ama walete nyef nyef. Si wakileta nyef nyef tutadili nao. Ah, hivyo ndio bapanga. Ah, njo bapanga. Lekha bakeni baweo. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Nafikiri mambo imefika hapo. So tumekubaliana watu wa Busia, si namna hiyo? Hiyo maneno mengine viongozi wote wamesema, nimenakili, tutashughulikia. Hapa wacha tu niwaonyeshe viongozi wengine. Hawataongea, lakini tu muwapigie makofi kwa sababu ni ndugu zetu wamekuja. Hapa niko na ndugu yetu Mheshimiwa Raphael Wanjala kutoka huko Budalangi. Hapa.